بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محاضرة wetu wa leo utakuwa ni majibu ya kielimu dhidi ya maneno ya kiubabaishaji yaliyotolewa na mmoja kati ya walinganizi ambao wamejidhihirisha kwa uwazi kuwa wao katika upande upi katika jambo hili la dini. Amejidhihirisha kuwa yuko katika upande wa alhizbiyin, mahizbi na watu wa mrengo wa jamaa ya Salim Abdurrahim Barahiani, kutokana na yale ambayo yatatudhihirikia katika muhadhara huu. Na muhadhara huu utamuhusu bwana mmoja ambaye tuliwahi kutoa maelezo yake hapa kupitia swali lililoulizwa. Bwana huyu yuko Mombasa, akiitwa Islam Muhammad Salim au Dr. Islam. Mhadhara huu utamuhusu yeye na utakuwa na sehemu au vikao vingi, lakini nitapenda nifupizike kwenye vikao viwili, yani leo na siku nyingine insha Allah, kama ikiwa ni kesho au siku nyingine tutakayoeleza biidhnillahi alkarim. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi sana yanayomhusu yeye yanahitaji wasaa kidogo, tutajitahidi tuzungumze kwenye vikao viwili, mingine tutayaacha kwanza, kwa sababu lengo ni kubainisha na kuweka wazi msimamo wa mtu huyu ukoje na masalafi watakiwa wamtazame vipi, na kila Muislamu atakayependa au atakayetaka kujua. Sasa akitaka kujua mhadhara huu na mwingine utakaofuata utaliweka wazi jambo la mtu huyu ni nani. Lakini nitapenda muhadhara wa leo ni uanze na maneno ya Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid, Allah amrehemu. Maneno haya kwenye kitabu chake Hilyatu Talibil Ilmi, ukurasa wa 157 kwa chapa ya Muassasa ambayo iko pamoja na sharhi.
Ibn Uthaymeen. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen amekisherehesha kitabu cha Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid. Kwa hiyo kwenye chapa ile ambayo ni sharhi ya kitabu hiki, Sharh Ibn Uthaymeen, chapa ya Al-Muassasa, ni ukurasa wa 157. Wakati alipokuwa akiwatahadharisha wanafunzi kusuhubiana na watu waovu, ana maneno mazuri ameyazungumza pale. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, annasu kaasrabi alqata, annasu kaasrabi alqata majbulun ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd fahdhar mu'asharata man kana kadhalik fa innahu al'atab والدفع أسهل من الرفع، وعليه فتخير للزمالة والصداقة من يعينك على مطلبك ويقربك إلى ربك ويوافقك على شريف غرضك ومقصدك إلى آخر كلامه. الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله تعالى anasema annasu kaasrabi alqata, watu wako kama makundi ya ndege pugi. Qata ni ule ndege aitwa pugi. Sasa watu walivyo ni kama makundi ya ndege, kaasrabi alqata majbulun ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd, watu wameumbwa juu ya kufanana baadhi yao kufanana na baadhi nyingine, kwa maana kwamba watu walivyo ni kama vile yalivyo makundi ya ndege. Huwezi kumuona ndege wa aina hii yuko kwenye kundi la aina ile hata siku moja. Kila aina inaelekea katika mrengo wake, mahali wanapolala, wanapokula, aina ya vyakula, mahali wanapokunywa, hata wanaporuka, wanapotua. Siku zote tunaona ndege wa aina moja wanaruka pamoja. Na pia kuna msemo wa Kiswahili uko hivyo, Kiingereza kuna msemo wa aina hiyo, hata Waarabu pia wana msemo wa aina hiyo, at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u, wakionyesha kwamba kama mithali ya kuwa watu siku zote wako katika mrengo fulani wanapokuwa wamefanana nyoyo zao na tabia zao. Wanadamu pia wako namna hiyo. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliposherehesha maneno haya akasema hivi: hadhihi alkalimatu ma'khudhatun min qawli ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mathalu al-jalisi as-salih kahamil al-misk, ila an qala, yani akaacha maneno hapo kisha mfano pia vile vile wa mathalu al-jalisi as-su'i kanafikhi al-kir. فعليك باختيار الصديق الصالح الذي يدلك على الخير ويبينه لك ويحثك عليه ويبين لك الشر ويحذرك منه، وإياك وجليس السوء فإن المرء على دين خليله. Turudi katika maneno ya Sheikh Bakar Abu Zaid, hatujafanyia tarjama bado, tuelewe hayo alafu tuelewe maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, alafu tuingie katika muhadhara wetu. Tapenda nizungumze kwa ikhtisari sana, sitaki kurefusha maneno. Annasu kaasrabi alqata, watu wako katika, watu ni kama makundi ya ndege pugi wale.
Majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim, wameumbwa juu ya kufanana baadhi yao kufanana baadhi nyingine. Fahdhar muasharata man kana kadhalik, basi tahadhari kusuhubiana na aliyekuwa hivyo. Hapo juu pale alikuwa anatahadharisha tahadhari na rafiki muovu. Kichwa cha habari amekiweka tahadhari rafiki muovu. Sasa tahadhari kusuhubiana na aliyekuwa hivyo, aliyekuwa huyo muovu, tahadhari naye. Fa innahu al'atab, kwa sababu yeye ni maangamivu. Wadaf'u ashalu min arraf'i, kukinga ni rahisi zaidi kuliko kuondoa. Pia maneno haya Sheikh Ibn Uthaymeen akawekea taaliki kwamba maneno haya pia yanafanana na yale maneno ya madaktari wanaposema alwiqayatu afdalu min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu ni rahisi. Ukishaanza kufanya himya katika vitu ukakiepuka hiki na kile, vitu vinasababisha maradhi, labda hiki kisababisha pressure, hiki kisababisha sukari, kusema hiki sikitaki, ukajiepusha na vitu hivyo, ukafuata miko na utaratibu wa kidaktari, ukazingatia afya ya chakula. Jambo hili ni sahali kuliko sasa ushapatwa na maradhi ndio uanze kutafuta namna ya kujikinga na hivyo vyakula, ni ngumu. Uanze kutafuta tiba ni ngumu. Kwa hiyo ukishapata maambukizi ya maradhi fulani, kuyatibu yanakuwa ni magumu maradhi yale, afadhali ungejikinga nayo kabla. Kwa hiyo addafu ashalu min arraf'i. Haya ni maneno ya Sheikh Bakar. Wa alayhi, na twendapo juu ya maneno hayo sasa, tukifuata utaratibu huo, fatakhayyari lizamalati wassadaqati man yu'inuka ala matlabik, basi wewe chagua kwa ajili ya urafiki mtu ambaye atakusaidia wewe katika matlabi yako, yale matakwa yako, lile jambo unalolitaka wewe, mchague mtu ambaye huyu ona atakusaidia katika hilo. Wayuqarribuka ila rabbik, na mtu ambaye atakukurubisha wewe kwa Mola wako, atakuweka karibu na Mola wako. Wayuwafiquka ala sharifi gharadhik wa maqsidik, na ataafikiana wewe katika lengo lako tukufu na makusudio yako matukufu. Mpaka mwisho wa maneno yake. Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema maneno haya yamechukuliwa kutoka kwenye kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalu aljalisi salihi, mfano wa rafiki mwema, yule mtu unayekaa naye ambaye ni mwema, kahamili almiski, ni kama vile mfano wa mtu aliyebeba, aliyechukua miski. Kaeleza kwamba mtu alikuwa na miski, imma atakupa, atakuuzia na utanukia wewe harufu nzuri, au utanusa kutoka kwake harufu nzuri, utataladhadh. Na mfano wa rafiki muovu ni kama mfua vyuma, nafikhil kil, puliza vyuma vyake, kama hata kuunguzia nguo zako, basi utasikia harufu mbaya kutoka kwake. Kwa hiyo ni wajibu juu yako kumchagua rafiki mwema ambaye atakufahamisha kheri, ambaye atakubainishia kheri, atakuhimiza juu ya kheri, atakubainishia shari na atakutahadharisha dhidi ya shari. Kwa hiyo tahadhari kukaa na mtu muovu, fa innal mar'a ala dini khalilihi, kwa sababu siku zote mtu anakuwa kwenye tabia ya rafiki yake, mtu anakuwa na dini ya rafiki yake. Ndio pale Waarabu mmoja akasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, usiulizie kuhusu mtu huyu nani, tabia zake ni zipi, ulizia kuhusu rafiki yake ni nani. Limadha? Kwa sababu innal qarina lilqarini yaqtadi au bilqarini yaqtadi, rafiki huwa humfuata rafiki yake, tabia zao zinakuwa moja, wanajuana maadamu wao ni warafiki wa ndani kabisa, wameshikana.
Basi tabia zao ni moja, wanajuana hawa. Tumetanguliza maneno haya kwa faida ya maneno yatakayokuja mbele insha Allah. Lakini kabla ya kuingia katika maneno yatakayokuja mbele, nataka nitoe tambihi kwa wasikilizaji kwamba watu wanapowazungumzia watu, amekaa dai fulani mahali fulani, amekaa shekhe fulani, alimu fulani, talibu ilmi fulani, akamzungumza mtu fulani kwa wema, yani kwa uzuri au kwa ubaya, kwa kuhimiza watu washikamane naye au waachane naye, ni moja katika mihimili muhimu sana ya dini. Kama mazungumzo hayo yatajengwa juu ya msingi wa ilmu na uadilifu. Nataka hili lifahamike na kwenye akili zetu. Kama kuna shekhi fulani mwanawachuoni, ima wa zamani huko katika wanawachuoni waliotangulia au wanawachuoni wa zama hizi, au shekhi fulani talibul ilmi fulani amekaa mahali mbele za watu au yeye na mtu fulani akamzungumza mtu fulani, iwe ni mwanachuoni mkubwa au shekhi tu katika mashaikh au ni dai katika maduat, mlinganizi katika walinganizi, akamzungumzia kwa upande wowote ule uwao, upande wa kheri kwamba huyu ni mtu mzuri na watu wachukue ilmu kutoka kwake wamsikilize, au huyo ni mtu mbaya watu wasimsikilize, na maneno yake yakawa yamejengwa katika misingi ya elimu na uadilifu, basi jambo hilo ni jambo muhimu sana la kuthaminiwa, bali ni katika mambo yatakiwa yahimizwe katika jamii yetu, kwa sababu ya kukithiri wazungumzaji wa batil katika ulimwengu wa leo. Ni katika msingi muhimu sana katika misingi ya dini. Hivyo basi tunawanasihi watu, hasa wale wanaokerwa na rududi za kiilmu na bayani za kiilmu na kuona kwamba ni fujo, kutafuta umaarufu, kutafuta ukubwa, au wengine wakatafsiri kwamba ni hasadi tu, kwamba wanachokifanya au wanachokifikiria kimetokana na moja ya mambo mawili: ima kwa sababu ya ujinga wao walionao katika misingi ya dini, kwa hawaifahamu, kwa hiyo wataka kusema katika dini jambo wasilo na ujuzi nalo, au ni kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao kwa hao mashaikh zao. Sasa tahadhari, usiingiwe na hali kama hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine tupenda kuzungumza kwamba tahadhari kuwazungumza watu bila ya ilmu na uadilifu, hasa hasa wanawachuoni. Usijibebeshe mzigo wa laana wa kuwazungumzia watu na kuwasema watu vibaya, ukautumia ulimi wako kuwasema watu vibaya, hasa hasa wanawachuoni. Muislamu yoyote hifai, lakini bilkhusus ahlul ilmi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kumuhusia Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia kuffa alayka hadha, zuia huu, akaonyesha ishara kwenye ulimi wake. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kushangaa, akamwambia wa hal nahnu muakhadhuna bima natakallamu bihi, je, hivi sisi tutaadhibiwa kwa yale tunayoyazungumza ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshangaa sana Muadh, akamwambia thaqilatka ummuka ya Muadh, amekukosa wewe mama yako wewe Muadh. Ala wujuhihim, Wa hal yakubu an-nasa ala wujuhihim fi an-nar au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hawatafidikizwa watu juu ya nyuso zao katika moto, au hawatafidikizwa watu kwa mionzi ya pua zao katika moto, isipokuwa kwa mavuno ya ndimi zao. Hakuna kitakachoangamiza watu kama ndimi zao wale wanapozitumia vibaya. Kwa hiyo hili pia tunalizungumza kulitahadharisha, yani mtu asije akaona kwamba waweza kumsema yoyote kwa vyovyote unavyotaka wewe. Hili ni jambo la hatari sana, na hili tusisi tulijua, lakini twajua wakati huo huo kwamba katika msingi madhubuti kabisa miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, misingi ya kuihami dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwatahadharisha watu wabaya, watu waovu, wazushi, bali alqadhu fihim wat-ta'nu fihim wa tahdhiru an-nasi anhum au minhum, na kuwatahadharisha watu dhidi yao, kuwajeruhi wao, kuwafanyia ani wao, na kuwatahadharisha watu. Huu ni msingi sana, tunatakiwa tuushike, lakini bililmi waladli, kwa elimu na uadilifu. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na mnaposema basi semeni kwa uadilifu, japo kuwa huyo mwenye kusemwa ni mtu mwenye udugu, ni mtu mwenye udugu, mtu mwenye ukaribu na wewe. Zungumzeni kwa uadilifu, msiwaseme watu bila ya uadilifu, mkawainua au mkawatweza. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, na ukiufungua mlango huu uangalie as-salaf kwanza, uangalie nusus zilizokuja kwenye kitabu na as-sunna na akwali za masahaba na tabi'in na maaima waliokuja baada yao. Ni maneno mengi sana, utaona mifano iko wazi kabisa. Kwa ni mlango katika milango ya dini, na kwa hilo ikahifadhiwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ndimi za watu waliosimama katika uadilifu. Hautakiwi wewe Muislamu kubeza jambo hili, kuona kwamba mambo gani haya Waislamu kila siku kusemana tu. Wakati huo yeye ukimpa nafasi tu, akikaa kwenye kikao chake atawazungumza watu na atawaporomosha afadhili nas baghyan wa udwanan wa dhulman, wala achungi jambo lolote. Lakini kwa sababu aliyeguswa pengine ni shekhe lake, pengine rafiki yake, au alicheza naye mwenyewe tangu utotoni, ajuana naye, kwa hiyo aona kwamba kwa nini aguswe, au mtu wa kabila lake. Fattaqullah wa'dilu, muogopeni Allah na kuweni waadilifu katika mambo. Sasa nikirudi katika maudhui, nisitoke kwenda mbali. Nadhani haya niliyotangulia kuyazungumza mtayashika vizuri. Katika siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na swali nililowahi kuulizwa hapa kuhusiana na Islam Muhammad. Vipi huyu mlinganizi, hali yake, wasemaje wewe? Mimi nikaanza kwa kujibu swali hili kwa kuuliza maswali, ikawa natoa maswali, nauliza, nataka kujua hali yake, ana hali gani? Hii nukta ni muhimu sana. Kwanza, wanafunzi au Waislamu tu wa kawaida kuulizia hali za mtu fulani. Tena tusende katika hali za maduati kwanza. Kwanza wewe umekuja waulizia kuhusu daktari fulani, Bwana, yule dokta fulani vipi? Kama ni dokta mzuri, mwambie yule daktari ni mzuri, yule ni daktari mzuri sana kwa watoto, yule ni daktari mzuri sana katika mambo ya wanawake, yule ni daktari mzuri sana wa meno, yule ni daktari mzuri sana wa macho, yule ni daktari mzuri sana wa mifupa. Mwambie yule ni daktari bingwa bwana katika mambo ya sukari. Na kama ni mbabaishaji, mwambie pia yule si daktari, si wazimu, hamna kitu pale. Ndio dini. Haya ni mambo ya kilimwengu yanahusiana na viwiliwili vya watu. Bwana fulani amekuja ataka kuoa, vipi hali yake? Ni kijana mzuri, hana neno yule. Kama kinyume chake pia useme kwamba yule si mtu mzuri, yule mtu fasik, yule kadha kadha kadha, uzungumze. Na watu watakiwa wawaulize wenye kujua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua mkiwa nyinyi hamjui. Sasa ikiwa watu wafaa kuuliza katika mambo ya dunia yao, kula, kunywa, kuvaa, matibabu, kwamba yafaa kuulizia, na huyo atakayeulizwa atakiwa azungumze kwa uadilifu kuhusu huyo aliyezungumziwa, asifiche kitu. Kaifu katika jambo la dini, mtu atakaye fulani na mlinganizi fulani anayo ilmu, mfano ndiyo. Je, ni mtu mustaqim, yuko katika manhaji sahihi na akida yake ni salima? Hili jambo ni wajibu, sio khiari, ni wajibu wewe kulijua katika wakati wa sasa. Na mwenye kuulizwa atakiwa atoe jawabu la kielimu lenye uadilifu ndani yake. Sasa mimi nikajibu swali lile kwa kuuliza, kwa sababu nataka kujua kwamba ni salafi au si salafi. Swali jawabu likaja, je, mliwahi kumsikia yeye mwenyewe akilingania dawa salafia kwa kuyakariri na kuyathibitisha madhhabi ya salafi? Kwa sababu madhhabi ya salafi yana kawaidi zake na njia zake na misingi yake. Sasa amekaa anayatetea madhhabi ya salaf katika kila uwanja, kutoka kwenye aqaid mpaka miamala. Amekaa anathibitisha na kuyatetea madhhabu ya salaf kwa hujja na adil. Mshawi kumsikia? Kama jawabu ndiyo, sawa, kheri. Je, mmewahi kumsikia akibainisha juu ya uhizbia na kuutahadharisha kwamba jamaa tahadharini juu ya alhizbia, ule uhizbi na watu kuingia katika makundi makundi na magenge magenge na vyama, na wabaki katika njia ya as-salafu salih, wasiingie katika makundi kama ya Jamaatu Tabligh, Ikhwan al-Muslimin, Hizb at-Tahrir, Jamaatu at-Takfir wal Hijra na makundi mengineyo ya kihizbi. Sheikh kumsikia? Je, mmewahi kumsikia akiwatahadharisha mahizbi kwamba fulani ni hizbi, msikae naye, msimsikilize? Pia katika maswali ya msingi, je, anafanya da'wa na nani? Ni kina nani anaokaa nao? Nani anaingia nao? Nani anatoka nao? Nani anawaunga mkono? Kina nani anawapinga? Alafu nikasoma maneno ya Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala anayosema, man satara anna bid'atahu lam takhfa alaina ulfatuhu. Maneno kama haya ameyasema al-Imam Ibn Mubarak, man khafiyat alaina bid'atuhu lam takhfa alaina ulfatuhu. Maana yake yule atakayetuficha sisi uzushi wake hawatajificha kwetu sisi marafiki zake. Tutawajua marafiki zake, tukishawajua marafiki zake tutamjua yeye nani. Man satara anna bid'atahu Lam takhfa alaina ulfatuhu. Maneno haya ameyataja al-Imam Ibn Battah katika Al-Ibana Sughra ukurasa wa 156. Yamezungumzwa na zaidi ya mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa. Kwa mimi nikawa nimeingiza yale maneno yangu pale. Haya maswali niliyouliza sikuuliza tu, nataka kukupa picha wewe na kuwapa picha wale waliomzunguka kwamba kweli mbona hatujamsikia akiyazungumzia madhhabi ya salafi kwa mapana, kwa marefu na mapana, akayafafanua sisi tukaelewa. Mbona hatujasikia jambo hili? Mbona watu fulani wanalizungumza jambo, mbona shekhe wetu hasemi hivi? Utanabah. Mbona shekhe yeye atahadharishi mambo haya makundi na watu? Tena kuna wengine wenyewe ndio wana raha, shekhe mwenyewe hamtaji mtu, hamgusi mtu, unaona kwamba ile ndio salama. Ile si salama, ile ni ghishi, ni ghishi katika dini, sio salama. Ukimwona shekhe yuko mahali amekaa miaka 3, 5, 10, anawasomesha watu na hatahadharishi makundi mabaya na watu wabaya, na hali ya kuwa katika jamii watu hao wapo, apita huko mbali mbali huko, hata ujue azungumza nani, ujue anawafanyia ghishi mtu huyo. Waman ghashana falaysa minna. Wakati wa sasa si wakati wa mtu kuyakalia kimya makundi na kuwakalia kimya watu waovu. Usiogope mapambano, ndiyo dawa, mapambano ndiyo dawa, lakini mapambano yenyewe yawe kwa ilmu na uadilifu na hujaj na barahin. Usimame kwa hujja, uitetee dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kutaka kuwaridhisha hawa na wale na kule, watu wote wakuone wewe uko sawa, huna matatizo na mtu, hayo ndiyo matatizo sasa, na hiyo ni ghishi kwa Waislamu. Sasa kuna watu wajinga, lakini awamu muslimin wanaona kwamba hiyo ndio salama. Shehe wetu yeye hana shida na watu, elimu tu, elimu tu, somesha elimu tu. Elimu gani hiyo? Sio ilmu hiyo, ni ghishi. Kama iko kweli hiyo elimu, sikwambii kama hakuna kabisa, ni maneno tu haya tu. Kwa hiyo mimi nikawa nimeyazungumza maneno hayo na jawabu langu likawa hilo, kwa sababu simjui sana, sijamsikia katika uwanja wa dawa na kulingania dawa salafia. Maana kila analingia dawa salafia, ukisikiliza utaona mwelekeo wake tu kwamba anaelekea wapi. Akipita utaona kwamba apite njia gani, maslaki yake ni ipi, ulinganizi wake ukoje. Sasa mimi nikazungumza maneno hayo ya ujumla ambayo yanaweza kutoa taswira kamili juu ya maslaki ya mtu huyo. Sasa yeye alipokuja kujibu akazungumza maneno ya ajabu kabisa ambayo hayatarajiwi kwa mwanafunzi aliyemaliza thanawi kuzungumza kama hivyo, ambaye anauelewa juu ya da'wa salafia. Yani mwanafunzi aliyemaliza marhala ya thanawia anauelewa katika masala ya da'wa salafia, hawezi kuzungumza maneno kama hayo. Lakini ajabu yeye akazungumza mpaka anauliza, hii doktora hii ni katika mambo ya dini au katika mambo mengine? Kuna watu wanaambia kwamba amesoma mambo mengine huko, hiyo master na doktora si mambo ya dini. Kidogo nikasema labda afadhali, labda kwa hivyo, labda ndio ikawa shida iko hapo. Lakini kwani lazima umalize ufike doktora na nini ndio uweze kujua mambo haya? Mbona mambo haya wanajua hata wanafunzi wetu wadogo tu. Lakini nikafikiria tena nikaona labda alipatwa na ghadhab kidogo, kwa sababu hakutarajia pengine kwamba watu watasema maneno yale, kwa akaghadhibika, akawa amekasirika. Lakini sasa kwa mtu ambaye si salafi utatarajia nini tena? Unatarajia atajibu nini? Maana ukienda huku ukifikiria tena, sasa kama mtu ambaye hayuko katika manhaji sahihi, wewe unatarajia maneno kama haya, yeye atajibu vipi? Sasa atajibu hivi hivi tu. Basi yeye akaanza majibu yake kwa kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambayo leo ndio tuko mhadhara wetu leo, kauli ambayo Kwanza alitakiwa aihakiki juu ya usahihi wake kwamba ni kweli Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema maneno haya, maana yeye mwenyewe anasema Umar radhiyallahu anhu amesema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara, si kama ametoa wapi, mara kwa mara, kwamba Umar alikuwa akiwaambia maneno haya.
Umar al-Faruq khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anasema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara.
Sasa pengine akafanya bahthi ndefu sana akaona kwamba Umar mara kwa mara alikuwa akisema maneno haya ambayo tutayataja hapa. Alitakiwa kwanza kama msomi ahakiki maneno aliyotaka kuyasema. Ni kweli Umar ameyasema, na kweli alikuwa akiyasema mara kwa mara, au hii mara kwa mara kaileta yeye, kwamba alikuwa akiwaambia la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanatahu walakin man adda al-amanata wa kaffa an a'radi an-nasi fahuwa ar-rajul. Akatafsiri isiwafurahisheni wala isiwaghuri na kuwababaisha kule kuzungumza sana kwa mtu, na nukuu kama alivyosema kwamba mtu anazungumza anazungumza anatokwa na maneno, inaitwa tantana. Tantana kathratul kalam, tharthara, akasema hivyo. Mtu anazungumza maneno yasiyomhusu, maneno yanayomhusu na yasiyomhusu, anaropokwa, anatokwa na maneno yote, bila shaka anakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah jalla jalalu. Kisha akasoma aya, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Umar bin Khattab amesema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, anaendelea, isiwababaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza kwa mtu anatokwa na maneno mengi mengi sana, isiwababaisheni yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu. Mtu akachunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndio mwanamume, huyo ndio mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokoropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu na yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu fulani hivi, fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu hayuko katika sunna.
Kwa hivyo Umar bin Khattab anasema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa babaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza sana kwa mtu anatokwa na maneno mengi sana, isiyo babaishe. Walakin man adda al-amana wa kaffa an a'rad an-nas fahuwa ar-rajul, yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu na kuzungumza kuhusu heshima za watu na majina ya watu, akauchunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndiye mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu yuko katika sunna.
Huyo anayemzungumzia pengine ma taarifuhu, akasema hivyo ma jalasta ma'ahu hatta walau yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemuona juu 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 kwa juu. Akaishia kwenye mtiririko wa maneno hayo, yani kawa agomba tu, gomba tu.
Huyo mzungumzaye pengine hata ma taarifu, ma jalasta ma'ahu wala yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemwona juu kwa juu.
Si ilikuwa mgombesha nani sasa? Maswali sasa kuja, je, analingania da'wa salafia? Je, Tahadharisha juu ya uhizbia. Je, anawatahadharisha mahizbi na watu waliopinda? Wenzake ni kina nani? Kina nani anaofanya nao dawa? Anatoka na nani? Anaingia na nani? Nimezungumza hivi na nimezungumza hivi kwa misingi ya salafia, misingi ya dawa hii, sikuropoka tu. Sasa mbona wagomba? Mgombesha nani? Gomba kweli kweli. Lakini hii ndio shida ya walinganizi wa aina hii, ndio shida yao kubwa kabisa. Maneno haya yamekiuka misingi madhubuti kabisa ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo kama ni mjadala, basi uanzie hapa, chukue maneno yangu yaangaliwe katika misingi ya ahli.